Hapana, haikuwa kutokuelewana, ila labda ilikuwa ni mabadiliko ambayo mwalimu alielekeza referee kusema kama afanye mabadiliko ya wachezaji mbili kwa muda mmoja. Sasa akafanya umoja na tulikuwa tunabaki na nani ya change moja, na ndio maana ikakuwa kama mwalimu kama ikawa kama nakasirika, lakini hivyo ni vitu vya kawaida, ni kutokuelewana tu kati ya mwalimu kidogo na refa, lakini sio kitu kikubwa sana. Tulikuwa na siku nyingi wachezaji wanaumwa, tulikuwa tunajiuliza mengi kama wataweza kucheza. Kwa hiyo kocha alikuwa alipana alielekeza kama tulikuwa na game plan kwa kocha alielekeza kama inabidi matokeo tujitahidi tupande tuyapate kipindi cha kwanza. Na kweli Mwenyezi Mungu alitubariki, dakika 25 tulikuwa tulisha set pieces tukapata hayo matokeo. Kama gisi uliona baadaye hapo gisi ni kwamba watu walikuwa wanatoka kwenye ugonjwa, huwa nguvu zikaanza kupunguka tena. Mpaka gisi tukamanage mechi vizuri, tukakwenda kwenye mapumziko. Tunaporudia kidogo nguvu kidogo, kushapumzika kidogo nguvu inarudi, ndio tukarudi tena tukaanza tukapush, na mkupush kwetu tukaongeza tena tukapata hizo goli nyingine. Kwa hiyo ikakuwa kama inatosha kwa kweli, tukafanikiwa kweli. Tunashukuru Mwenyezi Mungu juu siku zote ya siku hii kuna kipindi ambacho tulikuwa tunapata chance nyingi hatushindi, lakini leo tupata chance kidogo na zote wachezaji wakazifanyia kazi. Kwa hiyo ningepatia kweli na niongera wachezaji wetu wa mbele wote. Hapana, kikosi cha kwanza kilishapatikana. Ni muda tu wa kupatia na wengine muda wa kucheza. Kikosi cha kwanza nafikiri tuna mechi karibu 4, 5, 6 zinaonekana kama kipo. Ni muda tu wa kupatia juu kitu. Wakati unasajili mchezaji, msajili juu kukaa, inabidi apate muda wa kucheza. Ndio muda unaanza fika, unapatia wakati wengine kupata kucheza.